Safi, safi, safi mchungaji.
Naam, kabisa, nashukuru.
Uko salama? Asante sana.
Amen.
Tunasema bado tunaongea katika msimu wa Krismasi na mwaka mpya.
Wa Christmas. Ehe.
Yes. Na nakumbuka surprises kabisa.
Season ya surprises. Eh.
Na kuna watu ambao tunafaa kupatia surprises. In fact nakumbuka kuna wakati ulitufunza ukatuambia ukitaka siri ya kufanikiwa, especially kwa wewe ambaye uko kazini, uko mijini unafanya kazi, kumbuka wazazi.
Mhm. Naam. Naam. Mm.
This is the best time ya kuwa surprise. Ama vipi mchungaji?
Correct. Galatians 6:7, Wagalatia 6:7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Ehe. Hadhihakiwi ndio.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mm. Ehe.
Sasa hao wazazi, kuna msemo unasema kwamba yule ambaye hakuona mama yake akiwa msichana anaweza akasema babake alitupa ng'ombe za mahari.
Mm. Mm. Wewe. Mhm.
Maana unaweza kujiona leo hii wewe unakanyaga chini mguu, watu wanatetemeka, ardhi inatetemeka, na kumbe mamaka alipokuwa msichana alikuwa mrembo zaidi yako, lakini sasa saa hizi ni kuzeeka, amezeeka kidogo.
Mm. Mhm.
Hivyo basi vile amezeeka hivyo, unavyoendelea kumtunza na kumsurprise, wewe pia utakuwa surprise.
Yeah. Mm. Mm. Wow.
Na siku moja nikasurprise babangu, akakuja nikamwambia, "Daddy, leo nataka tu tukule Java."
Yeah. Mhm.
Akasema, "Java ndio nini?"
Ehe.
Mtoto wangu akamwambia tunaenda kwa hoteli inaitwa Java.
Mm.
Sema, "Ai, hiyo ni hapa Kenya." Akasema, "Daddy, usijali, leo utakuwa unakula America in Kenya."
Eh. Yes. Eh.
Akasema hiyo ni, aliposikia America in Kenya akasema hiyo ningetamani kwenda.
Eh.
Sasa tukaenda.
Eh.
Akasema utaitisha nini? Nikamwitisha chakula mzuri hapo, ilikuwa chicken breast hapo na salad na chips na some mayonnaise zingine za kuweka hapo, vitu kama hizo zikakuja.
Mm. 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 Yes, yes, yes.
Baba amenyamaza tu, ametulia.
Mm.
Sasa baba alipoangalia sahani kwanza akauliza, "Yaani kidogo ataongeza?" Unajua sasa hajaanza kukula, lakini anaona, unajua sasa baba anazoea kukula vizuri, anataka.
Si ndio?
Alafu akauliza kijana wangu, "Na hii mboga mbona hawajapitisha kwa moto?
Eh, mm.
Mbona wanaleta mboga mbichi ambayo haijapikwa?"
Salad.
Salad. Sasa salad ilikuwa haijapikwa. Sasa my son was so happy because he realized, kumbe the things we are eating daily babu hajai kula.
Eh. Mm. Mm.
Sasa I'll make sure hata hii mboga yangu namuongezea.
Imagine. Mm.
Kijana akamwambia, "Daddy, fanya hivi, unaona hii mboga yako?
Mm. Mm.
Mwagilia hii hivi, hebu kula uone."
Mm.
Baba akakula akaona ni tamu.
Mm. Mm.
Sasa akiwa ana ile harakati ya haraka haraka ya pupa malize, akashangaa kumbe hii chakula tena ni mingi sana, hata haishi haraka vile alikuwa anataka.
Mm.
So he tasted what he never tasted.
Yes, yes. Mm.
And he lived to tell people, nilipelekwa mbali na kijana wangu kukula mboga mbichi.
Mm. Mm. Yeah, hey. I'm telling you.
Sasa watu wakawa wanashinda, mboga mbichi ni nini?
Wow. Ni gani? Ni salad.
Kachumbari ama ni nini? Kumbe ni salad.
Eh, yeah.
Jameni, ni kitu gani ambapo ikifika January mama yako kama yupo hai ama baba yako ataweza kusema ya kwamba jameni, nimekula?
Mm. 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 Mm.
Na wengine mko na pastors.
Yes.
Pastor amekuwa akikuombea wakati wa COVID. Hii COVID yote wakati mlikuwa mnakula mnajificha peke yenu, alikuwa anakuombea tu.
Mm. Pastor amekuwa akikuombea.
Tafadhali surprise yeye pia, mpeleke mahali ambapo hajaijua.
Yeah. Mm. Mm.
If you are able, pay him for him air ticket na familia yako aende wajienjoy, wapumzike, uone.
Mm. Wow. Wow. Wow.
Let me tell you, pastor ambaye ametulia akiingia Jumapili kanisani anabariki watu, lakini yule ambaye amepitia mambo zile laana anatupa.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Amen. Mm. Mm.
We thank God.
We thank God. Asante.